Hujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV. Leo ni Jumapili ya Desemba 22 mwaka 2024. Karibu katika makala yetu ambayo inagubikwa na usalama, mazingira, sanaa na utamaduni. Msimamizi wa makala haya ni Thompson Unji Batangalo William, upande wa mitambo ni wake Bitunza Bernadette. Mimi ni Machumbeto Ngano Lami Kristal, mtekelezaji wa makala haya. Katika makala yetu leo tunamulika mkutano wa amani ulioendeshwa Ijumaa ya Desemba 20 mwaka 2023 ambao uliendeshwa na madiwani wawili mkiwemo diwani wa tarafa la Fizi na mwenzie wa Kabambare, mkuu kiongozi wa sekta ya Nganja, sekta ya Lulenge na sekta ya Babuyu, baada ya vifo vya watu vilivyotokana na makundi mawili yanayomiliki silaha iliyokungutana maeneo ya Lwiku, sekta ya Babuyu, tarafani Kabambare, mkoani Manyema. Vyanzo tulivyo navyo vimetaja kwamba kundi la wapiganaji wa jemadari aliyejitangaza mwenyewe Bwana Suzuki lilikabiliana na wafuasi wa jemadari Amuri Yakutumba Jumatano Desemba 11 mwaka 2024 na kusababisha vifo vya watu wane mkiwemo wapiganaji wawili wa pande zote mbili na raia wawili wasiokuwa na hatia ambao vyanzo vimetaja kwamba waliuliwa na wafuasi wa jemadari Suzuki. Kwa mujibu wake Walubila Katula Albert, diwani wa tarafa la Kabambare, ni kwamba mkutano huo pamoja na serikali wamelahani vikali vita hivyo ambavyo vilianza kuelekea kuwa vita vya ukabila kati ya kabila la Wabembe na kabila la Wabuyu, akisisitiza kutokomezwa kwa hali hiyo na pande zote mbili.
Tumelaani kabisa kabisa kitendo kama hii isitukie tena hapa Lwiko, wala hata fasi yengine ku sekta ya Babuyu, wala ku tarafa yote ya Kabambare, wala ku tarafa yetu ya Fizi. Iko kitendo kibaya kinatuletea sisi aibu kwa nchi, inatuletea sisi aibu kwa ulimwengu mzima. Sasa nimewaambia hivi, wakati unapewa responsabilité ya watu, tire sana attention, kwa sababu imesemekana wazi hakuikalake wafanyakazi wabaya, lakini tu kunaikalaka msimamizi mubaya. Ni kusema ile ubaya wote ambayo wa chini yako anaweza kuifanya itakurudilia tu wewe, kwa sababu ni wewe ndio msimamizi wa ile kitendo. Nimelaumu, tusisikie tena fasi yoyote kitendo kama vile hii. Kila mtu arudisha akili yake na kunywa maji ya baridi ujitulize. Commission yangu d'enquête itabakia hapa. Nyinyi mumejihitaji kuwa wazalendo, hata katika maandishi yetu sisi tumewakamata kuwa wazalendo. Wazalendo ni wafatakondo wa serikali ya nchi. Wazalendo sont d'office assimilés kwa armée ya FARDC. Tuko na matexte na maarticle yetu na loi yenye ilitosha président par rapport ya kubareconnaître nyie kuwa bazalendo tunayo. Ni kusema wakati unatumikisha kikosi kia watu, angalia sheria yako inasema nini. Unaweza kuwa msimamizi, uko na shika silaha, lakini hayuwe shurti ya kushika silaha. Attention, ni hasara sana. Wakati unabeba silaha unampatia mtu kamata, inabidi wewe ujue ule mtu mwana anampatia ile silaha. Leo nadhani nyewe bote mlikuwa ndani, ni nani alijitokeza sema ile risasi ilitoka hivi fulani ndio alipika hivi? Hakuna. Lakini sisi tunajua, na tunapochunguza kindani ni kwa sababu ya kutokujua sheria ya ile silaha uko naikamata, na kenye kitakufanyisha sasa leo ujue silaha yako utaikamata je, utaipika wakati gani na ruhusa ya nani. Ni sherti mwelekee kwa General Padiri, mwelekee kwa General Yakutumba, kwa sababu ni wao walikutanika kwa kufanya ile pact ya kusema keno huku kwetu kusidi tunakuwa na wazalendo na wao sawa sawa na wale wengine wenye ku Nord Kivu.
Upande wake mwenzie Sami Kalonji Badibanga, diwani wa tarafa la Fizi, aomba raia wa eneo hilo kuishi pamoja kwa amani ili kuepuka madhara ambayo inaweza kutokea baada ya kuendelea kwa vita hivyo vya ukabila.
Kama tuko hapa leo Lwiko ni kwa kuya kubapatia pole. Tunasema pole sana kwa wandugu zetu wote wenye walipoteza biashara, wenye walipoteza wandugu zao kwa hii vuruko ilipita kati ya wandugu zetu wazalendo wa CNPSC na wa kikundi ya ndugu yetu Suzuki. Ujumbe kubwa ni kusema ya kwamba kule yulu kuko vita ya waadui wa nchi yetu ya Kongo, na kule yulu kuko kikosi kubwa sana kenye kinatawaliwa na ndugu yetu Yakutumba William Amuri. Ni vizuri sana sisi wote kujiunga pamoja ya kwenda kumsaidie pour que tufukuza adui.
Adui mwenye iko kule yulu atashuka na hapa kwenye tupo sisi kwa kuya kutufukuza huku, lakini tunajua ya kwamba kati ya Mubembe na Mubuyu hakuna vita, na wanduku zetu wenye kushika silaha, wakati mna mizozo zenu, ni vema kuende kwenye muko kusikilizana na kuleta amani kuliko kutosha mizozo kwa magrupa za arme zenu kuleta ku wakaji wenye wako wa inosa haujua lolote. Wazalendo, nuna mizozo yenu, mumalize mizozo yenu kuliko kuleta mizozo kujama, kuleta mizozo kuvijiji. Antuka ni mbaya sana. Na sisi sa viongozi tunasema watu wote wenye wako mpori, wakaji wote wa hapa Lwiko, wenye wako Lumbwe, Penemende, Kabeya, warudie tujenga mkini yetu ya Lwiko. Mubembe na Mubuyu ni wanduku na bataishi milele na milele wanduku. Na waza hivi yenye bilitokea hapa haiko wakaji wa Lwiko na Walumbwe walizozana, ni wanduku yetu wazalendo. Na wazalendo mujue ya kwamba sisi tunawapenda. Wakati ya Kabila, nani mzalendo mwenye angetembea na silamu watu? Hey, wazalendo mbona hamna bwema nweye? Hey, mbona hamna bwema? Wakati ya Kabila nilikuwa nafuatilia saba panya. Sekeje rais wa nchi alisema ya kwamba wazalendo ni wanduku zangu. Mimi sitawaita maforce negative. Mimi nitawaita wazalendo paske wote ni wanduku. Akuwe general Yakutumba ni wanduku zetu wenyewe tunawapenda sana, kwa sababu wakati ya vita ya RCD ingekuwa wazalendo kama nchi ishaende kwa Nyarwanda, lakini benye nushaanza kutuletea sie vya kuderaye sasa, mwanza deraye, mnaanza leta sasa machozi paske jeshi lenu kwetu sisi ni jeshi la msaada. Mekoma jeshi la msaada zinaanza tuua sisi. Sisi tulikuya atukuye kukondane mtu kwa kusema kama huyu alifanya makosa, huyu ndio na sheria. Tulikuya kusema ya kwamba Suzuki ni ndugu yetu, Van Damme ni ndugu yetu, nuishi kwa amani, nupendane. Isikuwa adui wa M23 mwenye anapenda kufika hapa, anaprofite kamwanya kidogo kati yenu, anaingia anatuzalai mchoko. Donc wanduku zetu wa Lwiko, Mubembe na Mubuyu hakuna vita, Mubembe na Mubuyu hakuna mizozo, muishi kwa amani milele na milele. Lumbwe haitahama kwenye iko milele na milele, Lwiko haitahama kwenye iko, mutabakia barafiki na wanduku.
Mizozo ya makundi mawili yanayomiliki silaha au watu wawili wa kabila tofauti wanaozozana haiwezi kuchukuliwa kuwa vita vya ukabila na kusababisha makabila mawili kuibua taharuki kubwa. Amesema hayo moja miongoni wa wasimamizi wa mashirika ya kiraia pande zote mbili.
Munaweza kuwa muko na conflit watu wawili wa kabila tofauti, ile conflit yenu ibakilie kwa nyie wawili, isikuwe ya kwamba mimi Gentil niko na conflit na Heritier ambaye ni Mubembe mwingine Mubuyu, tukizozana isiende habari Wabuyu na Wabembe aiza Wabuyu na Wafulani wanagombana, na ni conflit ya watu wawili. Manake conflit kwa ya watu wawili ibakie ya watu wawili. Recommandation yetu kwa upande wa serikali, tunalaumu sana kwa serikali na tunarecommander kusema ya kwamba ifanye jitihada zote kukamata wale wote magroupe ya arme zenye bako d'une manière ethnique, wenye wako kama vile washika silaha wa kiukabila, waingie mu malengo ambayo baba wa taifa anahitaji, ili wale wote washika silaha wananchi ambao ni wa nationaliste waingie wote kwenye RAD, wasikuwe dispersés, puisque analyse mondiale inatuambia il y a au moins 7 millions d'armes zenye ziko kumonde zinazagaa tu mudunia, hazijulikani serikali ya wapi iliziununua, na zile silaha watu wanazishika na kila mtu iko anaikamata kama jinsi anapenda amue na silaha yenye iko nayo. C'est pourquoi tunaomba wakuu viongozi serikali ya nchi ya Kongo ikamate hao wandugu ambao wako na masilaha kiolela, wapate kuwa wenye kushika sheria na kutembelea kwenye mkondo wa sheria. Na isitoshe haya yenye tuko tunacompatir sie wananchi ni kama vile ile madhara ya watu wenye tunaweza ita kama hii vita yenye ilipita hapa. Niliambia watu wengine kama jinsi nilivyoichunguza, naweza sema ni vita pumbavu ambayo inaleta maafa na wengine kupoteza vitu, wengine kuacha makao yao. Na kwa ile tunaweza omba jinsi wakuu viongozi walishafika hapa wafanye nini, wale watu ambao walikuwa kumapori warudie na watu waendeleze maactivités zabo kama jinsi ilikuwa. Les deux éléments mwenye pour la deuxième fois atafanya tena zingine retombées kwa upande mwingine, sheria ifanye nini?
Ishike mkondo wake na sheria imuhukumu kama ilivyo.
Vikosi vya jemadari Suzuki vimetakiwa kuungana na malengo ya jemadari mkuu William Amuri Yakutumba, vikilazimishwa kupanda milimani ili kupambana na adui wa nchi kwa malengo ya kumuunga mkono rais wa DRC Felix Tshisekedi. Ametaja hayo Walubila Katula Albert, diwani wa tarafa la Kabambare.
Kenye uko nafanya kibaya hapa Yakutumba mwenye hana habari. Tusisubutu tena, wala msizanie sema mwe mko naongea na Yakutumba kutupita shi. Mnajilongofya sana. She tuko naongea naye sana. Mimi naweza kukutaia mpaka na batu benye si hawai kubaona, benye kwa pembeni ya Yakutumba na ye mwenyewe, benye kwa pembeni ya General Padiri na ye mwenyewe, kwa sababu wao wanajua kwamba katika nchi kuna kwa wasimamizi wa nchi. Ile matumizi munayo ya jina ya wale wa general wenu kwa kuflatter hii communauté. Wazalendo, wazalendo. Leo tunashikia message ya bwana mwenye anatoka kula anasema banajiita bazalendo, lakini sisi huko tubayue ni banani? Ni bazalendo. Kama ni bazalendo baye kwa huko. Safari hiyo iko wazi. Kama uko na kikosi kyako batu 10, batu 20, 100, 500, 1000, elfu ngapi, beba batu bako panda kwa kumulima kule. Mkaonane kwanza na wale wazee, kama ni kwa padiri, uende kwa padiri, mkaonane na wale wazee wakukamilishe muhali ya uzalendo. Hakuwaki ule mtoto akuzalika tu na meno yote tele mkinywa. Hapa mko napenda kuzalika tu na meno mkinywa. Ulikuwa naenda lwako kama ni bumotare kama ni nini, banaenda kukuiba au unaenda kula mali ya watu, unabeba moto unaacha, unaingia. Mimi nakuwa mzalendo, unipe bunduki, bunduki kumkongo nakuwa askari. Kiaskari si vile. Kiaskari ina mafunzo yake na kushika silaha kuna mafunzo yake. Kutokuheshimu ile mafunzo njo muko napikana vita. Ba militaire bote benye biko na mafunzo banafanyaka retrait stratégique. Mwe muko naenda nafata, sisi tunabafata, kumbe boba alipanja fasi mtaenda kupikania vita. Hii ya hivi inaonesha mafunzo ndani yenu. Hamuna mafunzo na hamujui hata kushika ile silaha yenu hamuna. Biko na pita pita hapa, utashituka tu mtu tu bunduki mbele. Unajua wakati gani utashota bunduki mbele? Haujue. Uko nazunguluka hapa tu mulonge mkwembelela chini. Haujue wakati gani utaembelesha mulonge chini. Wengine unakuwa nayo sasa kukangula mahembe yulo. Haujue. Orke wa askari sisi tunao wanajua saa gani bunduki taangalia chini, saa gani bunduki yangu iende mbele, saa gani bunduki yangu iko tu kumkongo, na saa gani bunduki yangu inaangalia yulu. Ile yote ni mafunzo. Gisi nilivyosema ya kwamba ni washika kondo ya serikali, hawana wa OPJ ya kusema weye uko hapa mzalendo, bibi na bwana wanakosana kule, njoo we na yako bunduki mkamate ule mwanamke. Ile neno ikome kabisa, puisque jusque là sisi hatuyakuwa na precision ya mafunzo yenu. Bakienda kukukamilisha sema unakuwa OPJ, sawa. Ikiwa kama ni tukio inatukia pembeni yako, tukio la mubaya, beba bale batu peleka kula polisi, beba bale batu peleka ku bashefu hapa benye kuwa hapa. Si neno ya we kuweka we waanze kusambisha, utafunga mutu, utamfunga ukamusambishe nini? Matière ya OPGRI ushakuwa nayo. Kufunga tu botia ye chini, unatia chini. Ale botia ye fimbo, naye fimbo kwa mutu haya samba aisha kula fimbo. Sasa wakati unamsambisha ule mtu anapata sheria, utamulipa ile fimbo limpika. Vous jugez avant même d'attendre. Mtu na deni, wewe unaenda kudai. Wewe unakuwa wakwenda kudaia baraia madeni.
Msikilizaji, licha ya kuendeshwa kwa mkutano huu wa amani ambao ulitamatika kwa kuchinjwa kwa viumbe vya damu aina ya mbuzi kwa mazumuni ya kutokomesha kumwagika kwa damu kati ya makabila hayo mawili, makaburi ya raia waliouawa na wapiganaji wa pande zote mbili hayakuonekana, huku viongozi wakiahidi kuendeshwa kwa uchunguzi mwingine wa kijeshi baadaye. Hadi hapa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetu TV, sina la ziada katika makala haya, makala ambayo ilisimamiwa naye Thompson Unji Batangala William, ikiongozwa mitamboni naye Bitunza Bernadette. Upande wa mike hapa mimi ni Machumbe Etongano Lami Crystal, na kutakia kila laheri nikikuaga kwamba tukutane tena tukijaliwa. Alamsiki.